Habari YouTube, karibu tena chaneli yangu, na kama we ni mgeni basi naomba usubscribe ili uweze kupata video zangu zote ambazo ninatoa kila mara, na kama we ni mwenyeji basi karibu tena uweze kujifunza kampuni bora la bidhaa za nywele asili na sababu zake ni zipi, sababu ambazo zimefanya mpaka kampuni hiyo niweke kwenye kampuni bora ya bidhaa za nywele asili. Na ukishatambua hilo basi hautahangaika tena kujua kwamba nikanunue bidhaa gani, nikanunue bidhaa gani za kampuni gani. Hapana. Ukishajua hilo utaenda direct kununua bidhaa za hizo kampuni na utazijaribu na zitakuletea matokeo mazuri. Karibuni sana. Kama mnavyofahamu kabisa kwamba ona nywele zangu jamani, so fupi, sema tu nilivyozisuka na zina shrink. Sema kiacha inavyokuwa ndogo eh. Okay, haya, achana hiyo. Kama mnavyojua kwamba unapokuwa unaanza safari ya matunzo ya nywele kuna bidhaa muhimu za kuwa nazo, na nishaelezea kwenye video za nyuma hapo. Na bidhaa muhimu za kuwa nazo, ya kwanza unatakiwa uwe na shampoo ambayo ni anti sulfate, ambayo haina sulfur, ambayo haina mineral oil, ambayo haina paraben. Unaona eh? Kwa hiyo ukienda duka kununua shampoo, make sure unasoma pale kwenye maelezo yako iwe imeandikwa hivyo, no sulfur, no paraben, no mineral oil, na bidhaa zote zile zimeandikwa hivyo. Pia baada ya shampoo unatakiwa uwe na leave in conditioner. Leave in conditioner ambayo ndo unakuja kutumia kwenye kupaka kwenye nywele zako baada ya kuosha, ambayo inatunza unyevu wa nywele zako na kuzuia nywele isikatike. Hiyo ndio bidhaa ya pili ambayo unatakiwa uwe nayo. Pia unatakiwa uwe na mafuta. Leo siendi kuongelea mafuta, naenda kuongelea bidhaa zile ambazo ni tofauti na mafuta ambazo ni muhimu kuwa nazo. Bidhaa kuu ni hizo mbili tu, shampoo na leave in conditioner. Unaona, leave in conditioner ukishakuwa nayo hamna shida ya kuwa na vitu vingine vingine, sio jitengo bani nini yale, hapana. Leave conditioner inakusaidia wewe kulainisha nywele zako, inasaidia kutunza unyevu na nywele haitokatika tena. So kuna vitu vingine ambavyo sio vya muhimu sana kuwa navyo, lakini watu wengi wanapenda kuwa navyo kwa sababu maybe ni vitu tu extra, vitu vya urembo urembo. Kwa mfano, unaweza ukawa na nini hii kalilala, curling cream, kalilala ya kutengenezea labda styles kama hizi, ya kutengenezea styles za mawimbi mawimbi zile. Yaani hiyo kalilala inapita hapo kwenye picha, ni special kwa ajili ya kutengenezea mawimbi ya kustyle nywele zako ya. Kwa hiyo hicho sasa cha muhimu sana. Mimi naenda kuongelea vitu muhimu ambavyo unapoanza safari ya nywele unatakiwa uwe navyo, na ni shampoo, leave-in conditioner, mafuta ya nyonyo, mafuta ya castor oil na pia na spray bottle. Lakini mafuta hayo siongelei na spray bottle siongelei. So tunaenda kwenye kampuni bora. Kampuni gani ambalo unatakiwa ununue vitu hivyo, shampoo na leave-in condition kwa mwaka 2020, na ni kwa sababu gani? Okay, usitoke, ungana mwanzo mpaka mwisho ujue na bei zake ni zipi. Okay, sasa nimekuja tena kampuni ambalo ni best kwa bidhaa za nywele asili kwa mwaka almost 2019 18, na imani na mwaka huu pia sasa kama watapata mpinzani. Ni kampuni la Auntie Jackie's. Anti nini? Auntie Jackie's. Auntie Jackie's ni kampuni best la nywele asili. Auntie Jackie's inatengeneza bidhaa zote za nywele asili, kuanzia shampoo, leave conditioner, curling cream mpaka jeli, makorokocho yote yapo. Unaona eh? Na ni bidhaa bora kwa nywele asili kwa sababu gani? Kwa sababu Auntie Jackie's, mimi pia nafanya kazi za saluni, saluni ya natural hair, na watu na natural hair saluni lazima uwe na hizo products. So sijai kusikia mtu yote yule analalamika kwamba shampoo ya Auntie Jackie imenikataa au labda leave conditioner ya Auntie Jackie imenikataa. Kama ambao wanatumia makampuni mengine wanakuwa wanalalamika lalamika labda kitu fulani kimenikataa. Labda mbona mimi kutumia leave conditioner fulani imenikataa, mbona mimi kutumia shampoo fulani, lakini Auntie Jackie sijawahi kusikia mtu yote analalamika. Na pia ukiingia kwenye page ya Instagram ya Auntie Jackie, zile official page ya Instagram, ukipita kwenye comment utafurahia comment zake. Unaona watu wengi sana wanatumia, na ni bidhaa ambayo ipo dunia nzima kwa sasa hivi, na watu wengi sana wanaitumia na wanapata matokeo mazuri. Lakini ukienda kwenye page nyingine za products zingine, unakuta kwenye comment zile watu wanalalamika, labda bidhaa zenu siku hizi basi zinafanya kitu fulani, zinakata nywele. Mimi mwenyewe nishatumia kampuni fulani tofauti na Auntie Jackie's. Napenda sana kujaribu vitu mimi. Kwa hiyo nijaribu kutumia kampuni nyingine, lakini nilipata matokeo mabaya sana na sikuimaliza, nikaamua tu niache. Mpaka leo sijaitumia tena. Nikarudi kwenye Auntie Jackie's na matokeo yakaendelea kuwa mazuri. So Auntie Jackie's I think the best kampuni kwa products za nywele asili.
Na pia sababu nyingine ambayo nasema Aunty Jackie's ni best company kwa products za nywele asili ni kwamba pia yani ina matokeo ya haraka. Unaona eh? Ina matokeo ya haraka sana. Yaani unapopaka Aunty Jackie's unakuwa hau expect mambo mazuri, lakini baada ya kupaka utapata mambo mazuri na kwa muda mfupi na bila shida yote ile, tofauti na makampuni mengine. Unaona eh? Pia Aunty Jackie's nasema ni nzuri kwa sababu gani? Kwanza ni affordable. Hivi unajua Aunty Jackie's ina bei rahisi sana tofauti na kampuni zingine. Kuna kampuni ambayo shampoo moja ni 50,000. Kuna kampuni ambayo shampoo ni 35,000, lakini Aunty Jackie's ndio kampuni pekee ambayo yaani product zake ni 20,000. Sehemu zingine wanauza 15,000, lakini kwenye makini kuna fake pia. Nunua Aunty Jackie's product kwa shilingi 20,000. Unaona eh? Na kwa wakazi wa Moshi, na duka ambalo nalipendekeza kabisa, duka zuri ambazo inauza bidhaa original za nywele, nendeni pale Fresh Coach karibu na stendi ya mabasi pale Fresh Coach pale kwenye ofisi za mabasi ya Mgamba yale ya Mwanza ya nini, kuna duka pale kubwa sana la vipodozi. Ile duka la vipodozi ndio linauza hizo products za nywele asili zote zipo, na products za Aunty Jackie's pia zipo kwa gharama nafuu sana, na pia ya hivyo. So mimi sio wakala wa Aunty Jackie wacha nini, lakini mimi nimekuja kuelezea wapendwa wangu product best au product nzuri kwa ajili ya nywele zenu ni Aunty Jackie. Kwa hiyo nawakumbusheni kitu kimoja pia kwamba unapokuwa unaanza safari ya nywele za asili unatakiwa kuwa na vitu kama vile saba. Unatakiwa uwe na shampoo, uwe na leave conditioner, uwe na spray bottle ya kupulizia maji, uwe na satin bonnet, kofia ya satini. Nishaelezea sana huko nyuma ya video zangu kofia ya satini, pia uwe na mafuta ya nyonyo, uwe na mafuta ya nazi, uwe na nini tena nimeongelea? Nimesahau kitu gani? Na vishanuo vikubwa vikubwa vile vitana vikubwa vikubwa, sio hivi ambavyo vina meno madogo, hapana. Vyenye meno makubwa havikati nywele. So mpaka hapo unatakiwa ujue kwamba products hizi zingine zote zinapatikana Tanzania kwa maduka yote, nyonyo sijui nazi siku hizi zimekuwa nyingi sana mtaani. Lakini hizi products mbili, shampoo na leave condition, make sure unanunua Aunty Jackie's. Kampuni ni nyingi sana, kuna Cantu, kuna Shea Moisture, kuna kampuni sijui ya sijui ni nini, Cream of Nature, sijui kampuni nyingi za bidhaa za nywele asili. Lakini unapokuwa unaanza safari yako, basi naomba uanze na Aunty Jackie's, then baadaye uangalie matokeo yake. Baada ya kuona matokeo yake, ukiona vipi utabadilisha. Lakini kwa wewe ambao unaanza, anza na Aunty Jackie's. Kwa hiyo ununue Aunty Jackie's shampoo, ununue Aunty Jackie's leave-in condition, nyonyo, mafuta ya nyonyo, mafuta ya nazi, satin bonnet, spray bottle. Utakuwa umeanza safari yako ya nywele asili vizuri sana. Na ya usiogope gharama. Kwa sababu gani? Unavyokuwa unanunua hizo bidhaa unaona ni gharama kubwa sana, ni kama 80,000, si ndio? Lakini utazitumia kwa muda mrefu sana kama unatumia peke yako, yaani kwa miezi hata mitano sita, kama unatumia peke yako. Kama unatumia wengi hapo sawa, lakini kama ile shampoo unaweza kutumia hata mwaka, maana ni kidogo tu, povu ni jingi, inanukia vizuri, inafanya zako zinakuwa laini, yani shampoo special kwa ajili ya natural hair zile, unaona eh? Kwa hiyo msiogope gharama, ni vitu ambavyo vinakaa muda mrefu. Mimi napenda sana, naombeni mtunze nywele zenu ziweze kukua, na pia na kwaherini. Msisahau kusubscribe ili channel yangu pia iweze kukua na niweze kuendelea kuwaleteeni mafundisho mazuri kuhusu natural hair na vitu vingine vyote. Karibuni sana.